Okay, Fau, mimi nafahamu kwamba wewe unafanya kazi ya uandishi wa habari, lakini wewe ni shabiki wa Manchester United, tena ambaye umeamua kuweka wazi kabisa mapenzi yako kwa Manchester United. Hii haikuletei changamoto kwenye kazi yako? Yaani watu wakijua kwamba hii habari imeandikwa na Faudhia na inaonekana labda haizungumzi mazuri sana kuhusiana na timu nyingine, hii haikuletei wewe changamoto kwenye kazi yako kama mwandishi wa habari?
Tangu nilivyoanza masuala ya uandishi, naweza kusema kwamba nimekuwa taratibu, yani nakuwa taratibu, nakuwa. Kwa hiyo hali ile ya kuandika kiushabiki ile imepotea. Naweza kusema kama imepotea ile fulani. Yani naweza kuandika Manchester kama imefungwa, nikaandika yani kama vile sijui hivi, naandika yani kutokana na kile ambacho kimetokea leo.
Aha. Okay, mi nakushukuru sana kwa kukubali kufanya hii interview kwa sababu najua kwamba ni tukio ambalo lilikugusa sana, na mimi nimekupa muda wa kutosha kwa sababu nilitamani kufanya interview hii na wewe miaka 3 iliyopita na tumesubiri mpaka miaka 3 imekuja. Ukaipenda sana football, ikafika kipindi, of course kwa Tanzania wewe ni shabiki wa Simba, hilo linajulikana. Ikafika kipindi ukawa unasafiri mpaka na Simba kwenda mikoani, Simba inapokuwa inacheza mechi za ugenini. Hiki ni kiwango cha juu sana cha ushabiki wa football. Ni nini hasa kilikuwa kinakusukuma? Ilikuwa tayari umeanza kazi ya uandishi au ilikuwa unaenda tu kama mpenzi ambaye unaipenda timu yako?
Kipindi kile kwanza kusafiri na timu ya Simba Sports Club ilikuwa kwenye finali. Mara kwanza nasafiri kwenda kuishangilia Simba ilikuwa ni finali ya Mapinduzi, Simba na Azam nakumbuka. Ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza. Na hii safari ya pili ambayo Simba ina kucheza finali ya FA na Mbao FC ilikuwa safari yangu ya pili. Mara nyingi huwa naangalia tu uwanja wa Taifa na nini, ila tu kwenye hizi finali mbili ndo nikaamua bora niende nikaangalie finali na timu yangu ambayo naipenda.
Aha. Na mimi nazifahamu hizi safari. Huwa zinakuwa ni mashabiki wengi, kelele sana, vibe. Ni nini hasa ambacho wewe kilikuwa kinakuvutia mpaka kusafiri kule? Kwa sababu kila mtu huwa ana jambo lake analifuata kule. Kuna watu wanafuata habari, kuna watu wanafuata vibe, kuna watu wanapenda tu kusafiri. Wewe ni nini hasa ambacho kilikuvutia kuanza kwenda kusafiri na mashabiki wa kwenye mikoa mingine?
Mimi imetokea tu nilikuwa na marafiki zangu ambao wao wali organize safari, siku hiyo wakanipigia kwenye hiyo finali ya FA Cup Simba na Mbao. Wakanipigia simu wakaniambia tunaenda Dodoma. Tukawa na kuamini kwa sababu ni watu wangu wa karibu, kwa basi kama na nyinyi mtakuwepo basi tutakuwepo wote katika safari. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna kundi la Simba Damu Fans ambao Babchiko nadhani unamfahamu. Nao pia walikuwa wanasafiri wanaelekea Dodoma. Walikuwa na usafiri wao wa basi. Nao pia walinipigia Chiko akaniambia Fau vipi unaenda tuna basi? Mimi nikamwambia na marafiki zangu ambao ndio Shose ambaye marehemu na Jasmine wameniambia kuna basi, kuna gari la private. Kwa mimi nitakuwa na kina Jasmine, akaniambia basi kama utakuwa nao basi fresh. Haya. Basi ndio hivyo tukasafiri.
Okay, na hiyo ndio hasa safari ambayo imenileta mimi hapa na ndio ambayo nataka tuizungumzie. Mimi nakufahamu Fau kama mtu ambaye hufanyi jambo kama moyo wako haujapenda. Interview hii ilikuwa tuifanye juzi nafikiri. Yeah, lakini ukaniambia kwamba haupo vizuri. Ilikuwaje mpaka ukakubaliana na mpango huo kwamba okay, twende, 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 ilikuwa Dodoma eh? Yeah, kwamba okay twende Dodoma. Ilikuwaje mpaka ukakubali kirahisi au ulianza kuwa mbishi kwanza alafu baadaye ukakubaliana nao?
Ni kutokana na kuamini hao marafiki zangu. Shose na Jasmine ni watu ambao tumeshiriki vitu vingi, hata wewe unafahamu. Tupo kwenye shughuli mbalimbali, wapenda soka, kutokea labda sherehe ya mwenzetu ya birthday. Yaani ni watu ambao tupo kwenye jamii, tunashikana mambo mengi. Ndio kitu ambacho kimenishawishi sasa, kumbe wenzangu nao wapo. Kwa hiyo basi tutaenjoy tukiwa pamoja, ndio maana nikakubali tukaenda nao.
Okay, na safari ikaanza.
Bali kaanza.
Obviously ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Na hebu nikumbushe vizuri, wewe uliondoka nyumbani kwako saa ngapi na uliwajoin wenzio mida gani na wapi?
Muda kidogo. Nahisi tulikutana kwa kina Jasmine pale Manzese, tukakutana pale na Shose, Tukachukuana pale tukapanda basi ambapo wao wakaniinform kwamba usafiri tunaweza tukakutana nao maeneo ya Mbezi karibu na nyumbani kwa Mbezi Luis.
Manzese.
Basi sisi tukapanda mwendo kasi hapo tukaenda mpaka Mbezi. Kweli usafiri ulikuwepo, tukasalimiana na mtu ambaye anahusika na usafiri na nini na nini pale tukatambulishana. Basi ndo safari ikaanza hapo.
Okay, na usafiri ilikuwa ni private car. Ilikuwa ni gari ya aina gani na ndani ya gari kulikuwa na watu wangapi?
Ile gari ilikuwa si nani Prado, si ile ni gari la watu sita, watu wanaingia watu sita. Alikuwepo dereva, mimi, marehemu Shose, Jasmine na kuna kijana mmoja pia naye alikuwepo.
Okay. Na safari ya kuelekea Dodoma ikaanza. Na safari ya kwenda haikuwa na changamoto yoyote.
Tulikuwa kama watano hivi.
Mlienda vizuri tu.
Tumeenda vizuri tu, tumeenda kwa sehemu tunapumzika, tumeenda vizuri yani tukafika salama, Mungu atujalia basi.
Na ilikuwa ndo siku yenyewe ya mechi au mechi ilikuwa ni kesho yake?
Ilikuwa kabla ya mechi hiyo, tumefika kabla ya mechi. Mechi ilikuwa kesho yake.
Aha. Okay. Na bila shaka wewe sasa ndo ulikuwa karibu na rafiki zako kwa maana ya Jasmine pamoja na Shose ambaye ni marehemu sasa hivi. Na hizo ndo zilikuwa moments za mwisho za marehemu Shose na wewe. Unaweza kuikumbuka ilikuwaje hii siku ya baada ya kufika Dodoma kabla ya siku ya mechi?
Tulifika Dodoma, tukapanga lodge pale, tukawa tunalala mimi, Shose na Jasmine kwa pamoja na wengine nao kwa upande wao. Tulikuwa tuna marafiki zetu ambao tunawasiliana nao Facebook. Tukaambia sisi tuko Dodoma, wakasema basi kumbe nyinyi mko Dodoma, basi tunaweza tukaonana. Tukaarrange sehemu tukaona maana tuko maeneo ya mlipo nyinyi. Kweli tukaorganize tukakutana nao kwa mara ya kwanza, ambao ni watu ambao tulikuwa tunachana nao tu Facebook tu. Tukakutana nao tukafurahi pale, yani hakuna mtu aliyejua kama ndo kama vile tunaagana na Shose, yani hata wao wenyewe, yani mpaka leo naongea nao kila siku hawaamini, wanasema ndio kumbe kipindi kile tumekutana kwa mara ya kwanza, ndio ilikuwa tunamwaga kama tunamwaga Shose. Basi tukakaa hapo tukanunua nyama, wakanunua nyama, tukala nyama nini nini. Basi tukamaliza tukaagana, kwa sababu basi tutaonana Mungu akipenda. Ndo pale wakaagana na Shose na yeye nini nini, hakuna mtu aliyejua kitakachotokea. Basi ndio hivyo tukarudi lodge tukaendelea na mambo mengine.
Aha. Na mkaenda kwenye mechi na nyote nyinyi mlikuwa ni wapenzi wa Simba sana. Na ile mechi nakumbuka mimi niliangalia ile mechi live kwenye TV na haikuwa mechi rahisi sana kwa Simba, ilikuwa mechi ngumu sana. Hata ushindi wenyewe uliopatikana ulikuwa ni moja kati ya ushindi ambao ni mgumu sana. Na kitu nakumbuka katika ile mechi kuna moment, sikumbuki ilikuwa dakika ngapi, wapiga picha walimuonesha Shose hivi. Alikuwa ameketi kwenye jukwaa na amevaa nguo nyeupe kama nakumbuka vizuri. Na unaweza kukumbuka wakati wa mechi ulikuwa naye karibu au wewe ulikuwa mbali kidogo?
Tulikuwa wote hapo hapo, yani mimi manake hiyo picha mpaka leo ipo inasambaa. Yani mimi nimekaa kwenye benchi la hivi, akakaa nyuma yangu. Na pia tulikutana na Fabiano. Sasa kama unamjua Fabiano yule kwenye nani anafanya kazi kwenye kampuni ya maziwa ya Cowbell pia, na ni wadhamini wa Mbao na nini Mbao FC. Walikuwepo kipindi hicho ndo wamejiingiza kwenye udhamini na Mbao FC Cowbell. Alikuwepo naye akaja akatusalimia pale, na yeye akapiga picha ya mwisho na Shose. Na mpaka leo hadi juzi kwenye miaka tunatimiza miaka 3 ya Shose alinitagi hiyo picha hiyo mpaka leo ipo. Naye akapiga naye picha pale tukasalimiana, ni sababu ni watu tunafahamiana, watu wa Must ambao tunaipenda United. Ndo na yeye hakujua kwamba ndo picha yake ya mwisho yeye na Shose.
Aha. Okay, nipo na Faudhia tunazungumza kuhusu safari ambayo iliondoka na maisha ya rafiki yake, lakini pia rafiki yetu, na alikuwa ni binti ambaye alianza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na mapenzi yake kwenye football. Shose Sharua Masao.